Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, karibu sana mtazamaji wa PMTV. Mimi ni Muksin Kimonja. Tunapewa nguvu na kampuni bora kabisa ya kubashiri ya PMBet. Endelea kujiunga na familia mabingwa ya PMBet kwa kuandika www.pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa washindi ambao wanaendelea kujishindia magari lakini pia na pesa taslim. Lakini kama una kisoswadu tuje kuacha nyuma. Nyota 149 nyota 23 alama ya leli, bonyeza fuata maelekezo, utakuwa umejiunga na familia mabingwa ya PMBet. Nakwenda kuzungumza na kocha magolikipa wa kikosi cha Pamba Jiji Razak Siwa, lakini pia akipita katika vilabu tofauti tofauti vya ligi kuu ya NBC ama ligi kuu ya Tanzania bara ikiwemo Yanga Sports Club ambao pia ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Kocha, habari yako?
Namshukuru Mungu sana.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ushakuwa mwenyeji Tanzania sasa hivi.
Ndio, yani next home ni Tanzania.
Ukiachana na Kenya.
Ukiachana na Kenya.
Eh?
Ya kabisa.
Maisha kwa ujumla?
Nafurahia, naendelea vizuri, napokelewa vizuri, wa Tanzania wanapokea vizuri, so maisha yanaendelea vizuri. Chagua wenyewe maisha ya ukocha. Maisha ya ukocha kwa hivyo, unatoka unaingia, unatoka unaingia, sometimes unatolewa unaingia, ni vitu vya kawaida ambavyo tumeshazoea kwa maisha yetu. Ndio.
Wapi unapamisi zaidi katika safari yako ya maisha ya football Tanzania?
Mimi nafikiri bado napambana na bado naendelea. Hakuna mahali ambapo napamiss, mahali ambapo napata kazi ndio nafanya kazi kama kawaida. Kabisa.
Popote ambapo watu watakuhitaji.
Popote kwa hitaji na maelewano mazuri basi nafanya kazi kwa sababu hiyo ndio kazi yangu.
Sawa, sasa hivi kumekuwa na ujio wa magolikipa wengi sana wa nje na wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Wewe kama mwalimu ukitazama football ya Tanzania inavyoenda, kina aina magolikipa wanaokuja sasa hivi, kuna wale wanaosema kwamba golikipa pia ni mchezaji wa ndani, sio tu kama magolikipa wa zamani kwamba umekaa na nini. Wewe kama mwalimu unaadi hivi vitu kwa magolikipa ambao unakutana nao katika timu tofauti?
Ni changamoto kweli kubwa na pia naleta upinzani mzuri especially kwa magoli wa Kitanzania, magolikipa wa Kitanzania wanaona, na wako makipa wa Kitanzania walio wazuri ambao wanaweza kupambana zaidi ya hiyo. So nafikiri ni ile nafasi tu kupatikana, na kama sasa hivi nilio nao Pamba, mimi karibu makipa wote ni wa Tanzania na wanapambana na wanastahili kupambana kwa sababu ni makipa wazuri sana. Nafikiri makipa wa Tanzania wapo wazuri, isipokuwa ni ile nafasi, ni ile nafasi tu, kwa sababu tutoe mfano kama sasa hivi labda Yanga ama Simba ama Siona ama tuseme Paulo ama nani wanapata nafasi wanafanya tu hizi vitu vizuri tu bila matatizo yoyote, lakini kwa sababu iko competition ambayo iko pale juu na yuko kipa ambaye anaaminika zaidi, lazima ukiwa pale chini pia uko kwenye mafunzo pia unaona jinsi gani ambao kipa yule anavyofanya. Lakini wako makipa wa Kitanzania ambao wakipata hizo nafasi wanaweza waka maintain na kawa makipa wazuri bora kabisa.
Kwa hiyo ni swala la kupewa nafasi.
So, swala la kupa nafasi tu. Nafikiri ukipa nafasi na kucheza, so unaona timu ya Tanzania akina Ali Salim ameenda kucheza sijui na timu za nje na akafanya vizuri kwa sababu amepewa nafasi. So na imani pia hawa wakipewa nafasi wengine wanaweza tu wakafanya vizuri.
Kila mtu kocha amekuwa na maoni yako, na uzuri leo ushasema next home ni Tanzania.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na umekaa hapa kwa muda mrefu kama kocha magolikipa.
Kabisa kabisa.
Manake umebahatika kuona magolikipa wengi sana.
Kabisa, magolikipa wengi sana nimebahatika. Nimekutana nao Yanga, nimekutana nao Mtibwa, nimekutana nao Tabora na hapa hata Pamba nimekutana nao. So wako makipa wa Kitanzania ambao kweli wakipewa nafasi wanafanya vizuri, wakipata coaching vizuri wanafanya vizuri kabisa. Hiyo 100% nakubali.
Katika hiki kipindi ambacho umekaa Tanzania, wewe ukiambiwa uselect goalkeeper mmoja ambao kwako unaona huyu kwangu the best.
Wako makipa wazuri. Mfano hawa akina Amos Yona, wako akina Aishi Manula, wako akina Twalibu Msheli, wako wengi ambao wanastahili, akina Ali Salim, wako wengi ambao wanapata nafasi, unaona. Hata kuna yule kipa mmoja ambaye yuko Simba lakini reserve anaitwa nani, alikuwa Abel, unaona. Wako makipa wazuri ambao kweli wakipata nafasi na kupewa kweli na kuaminiwa, basi wanafanya vitu vizuri bila matatizo yoyote.
Kwa hiyo kwa katika hiki kipindi una golikipa ambaye unasema who is the best?
Kwa sasa hivi makipa nilionao mimi ndio best.
Ah, ambao uko nao Pamba.
Kama niko nao Pamba kwa sasa hivi ndio best kabisa. Kuna competition kubwa sana. So na hata kipa wa kwanza anaamini kama namba 4 anaweza kuwa mzuri zaidi yake. So ni ile kupata tu nafasi. So kwa sasa hivi naweza sema makipa nilionao Pamba is the best.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba kocha magolikipa wa Pamba huenda msimu ujao ukatoa golikipa bora wa msimu?
Hiyo ni vitu vyangu vya kawaida. Popote ninapofundisha mimi lazima nipeleke kipa kwenye timu ya taifa ama kipa bora. Nimekuwa Yanga miaka yote hiyo, kipa wangu alikuwa bora. So I have no problem. Hata hii ya juzi kuchukua Diarra wakati natoka Yanga alikuwa amepata clean sheet 15, lakini 10 zote zilikuwa ni zangu. So unaona. So kwa mimi hivyo ni vitu vya kawaida kwangu. Sio hapa wala hata Kenya. Nimechukua mfululizo miaka 3 Kenya kipa bora. So ni vitu vyangu vya kawaida. Na kipa naikuwa naye mimi na 100% ataenda timu ya taifa. Kama hivi Amos tuko naye, kama hivi Paulo tuko naye, kama hivi Ibra tuko naye, kama hivi niko na Shaban Kado na imani. Call up ya national team ikitokea mmoja wapo lazima achukue kwa sababu ya ile jitihada ambazo wanazifanya na ambavyo mimi nawapush na vile ambavyo wanapokelea.
General, msimu ndo kwanza umeanza. Kwa namna ambavyo unaitazama ligi msimu huu kwa ujumla?
Ligi ni very tough. Ligi ya Tanzania ni very tough, sio mchezo. Especially team ambazo hizi zinatoka chini kama sisi Pamba, wale ile timu nyingine inaitwa Ken Gold. Unajua unapata challenge kubwa kwa sababu unapata timu tayari zishazoea ligi. So ni challenge kubwa sana. So tuna imani na tuna nguvu pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada tunazozifanya. Tuna imani tunaweza tukasonga mahali ambapo patastahili hili Pamba isalie kwenye ligi next year, tujipange vizuri zaidi.
Sawa, ili kwa kifupi tu kocha, ikikupendeza. Michuano ya kimataifa inaendelea, tunaona vilabu ambavyo vinatoka kwenye ligi ambayo wewe upo kwa muda mrefu, Simba, Yanga, Azam pamoja na Coastal Union vinakwenda kushiriki, licha ya kwamba weekend hii manake timu tatu, manake Coast, Azam na Yanga. Yanga kwa sasa ni kama wameshatengeneza ligi isiyo katika michuano ya kimataifa, na kwa sasa wanaitafuta rekodi ambayo watu wengi wamekuwa wakishindwa, hasa mtani wake Simba, ya kufika hatua ya nusu finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa aina ya squad ambayo wanayo msimu huu, unaiona Yanga ikifika mbali zaidi michuano ya kimataifa?
Wanaweza wakafika mbali, wanaweza sababu wana timu nzuri na jitihada iko, morali ipo. Unajua vitu vingi vinaenda kulingana na mpangilio wa viongozi, wanavyopanga kamati yao, wanavyofanya wachezaji wawe happy, matokeo yanapatikana tu, sio kwa Yanga peke yake, hata kwa Azam, hata kwa Simba, hata kwa Coast. Mipango yote ikisimama tu vizuri, hakuna timu ambayo inaweza kufanya vibaya. Kwa hiyo na imani na naziombea zipate mafanikio mazuri zaidi, ili makusudi shoka ipate changamoto zaidi.